Ikiwa Diamond ni msanii mkubwa sana kutoka hapa Tanzania, lakini vile vile ni mtu ambaye jina lake limefahamika sana, lakini vile vile amekuwa na watoto wengi sana vile vile aidha ndani na nje ya Tanzania. Imeonekana tu kwamba baby mamas wa Diamond Platnumz ama wanawake ambao tayari Diamond alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi na kuwapatia watoto, wametia mgomo kabisa katika mahusiano ya kati ya Diamond Platnumz pamoja na watoto wake. Zarina Hassan ambaye yeye ni boss lady kutoka South Africa, ambaye hivi karibuni alionekana kulilia sana issue nzima ya child support, lakini mwisho wa siku ni kwamba ikaonekana issue nzima ya child support imekata na vile vile watoto wake wakawa hawaonekani kabisa kufika nchini hapa Tanzania. Hapo awali watu wengi sana walimshambulia Zarina Hassan kwa kumsema, wengi wakiamini kwamba Zari amekuwa akitumia nafasi hiyo kama kumpata tena mapenzi kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini mwisho siku ni kwamba hata Tanasha Donna pia mwenyewe ameonekana kufunga kikosi kikubwa sana na kuonyesha kabisa kwamba mahusiano yake na Diamond Platnumz yanaweza akakaribia kabisa kuisha, ama vile vile mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake huyu basi huenda yakakaribia kabisa kuisha. Tunafahamu kila baada ya Diamond kuwa na mtoto basi kumekuwa na rumors nyingi sana ambazo zimekuwa zikitembea mtaani. Lakini vile vile kila baada ya Diamond kupata mtoto basi atakaa kidogo tu then atagombana na baby mamake huyu ambaye pia amempatia mtoto. Kupitia ukurasa wa Instagram ambao umekuwa ukisambaza sana vitu ambavyo baby mama hawa Diamond wamekuwa wakiviambatanisha juu ya maisha ya Diamond Platnumz. Hii imeonekana kwamba Diamond anaweza kawa ni msanii mkubwa sana, ni msanii mwenye mkwanja mrefu sana, lakini mwisho wa siku akawa ni msanii ambaye vile vile anaishi maisha yale pamoja na watoto wake kama yeye alivyoishi pamoja na babake Mzee Abdul. Ishu nzima ya Diamond kukosa nafasi ya kuonana na watoto wake ilianza kwa Zarina Hassan, lakini inaonekana ishu hii itafika kwa Hamisa Mobetto, lakini vile vile itakuja kufika tena kwa mwanadada Tanasha Donna kutoka Kenya. Rumors zilianza kama utani tu kuhusiana na Tanasha Donna kwamba Tanasha Donna amekuwa ni mtu ambaye hapatani na Mama Dangote, lakini mwisho wa siku ni kwamba issue imeonekana kuja kuwa ni kubwa sana baada vile vile Tanasha Donna kuexpose kile ambacho amekuwa akikihisi kwenye maisha yake. Mara nyingi sana tumeona Tanasha amekuwa ni mtu ambaye hapendi kuonesha kile ambacho amekuwa akikipitia, ama ni mtu ambaye vile vile amekosa mtu sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram Tanasha Donna aliweza kuposti kitu ambacho mwisho siku kikaonekana ni kwamba ameamua kusanua wazi kabisa kile ambacho amekuwa kikipitia kupitia maisha haya kuishi pamoja na Mama Dangote. Hivi karibuni kumeonekana Mama Dangote na Esmaplatnumz wamekuwa wakivirusha vijembe vingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini vile vile zilisambaa rumors kwamba Mama Dangote amekuwa hapatani kabisa sasa hivi na mwanadada huyu Tanasha Donna, ambapo zamani walionekana kuwa na ukaribu mkubwa sana, ni watu ambao walikuja hadi kushare birthday na vitu vingine kama hivyo. Lakini vile vile Tanasha Donna alionekana ni mtu ambaye anamheshimu sana Mama Dangote, ukizingatia na wanawake wengine ambao tayari alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz waliokuwa karibu sana na mama huyu Mama Dangote. So kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada huyu Tanasha Donna alitiririka mambo mengi sana ambayo mwisho siku kama inaonekana ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye anataka kurudi nchini kwake Kenya baada ya kuonekana kwamba issue ni kubwa sana kutoka hapo nyumbani kwa Mama Dangote. Sasa hivi ni kwamba Tanasha Donna na Diamond wamekuwa ni watu ambao wanaongea, lakini mwisho siku mahusiano yao yamekuwa yakivunjwa sana kwa nguvu na Mama Dangote, lakini na mtu mzima pia Esmaplatnumz. Ukianganisha tu kwamba Mama Dangote pamoja na kina Esma lakini wewe na Tanasha Donna wamekuwa ni watu ambao vile vile wanaishi nyumba tofauti. Mara ya kwanza Tanasha alipokuwa anaishi ndani ya Wasafi, nyumba ambayo inapatikana Madale, ilikuwa ni ugomvi mkubwa sana. So kilichobakia ni kwamba Tanasha akahamishwa kwenye ile nyumba na kwenda kuishi Mbezi na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku ni kwamba masakamo amekuwa makubwa sana ambayo amekuja kumfikia hadi Tanasha Donna katika sehemu ambayo amekuwa akiishi Mbezi. So kutoka Madale Makombola amerushwa tena mpaka Mbezi na kufika kwamba Tanasha Donna sasa ameamua kabisa ku give up na kuachana na maisha ambayo amekuwa akiyaishi kwenye familia hiyo ya Mama Dangote. Kupitia ukurasa wa Instagram Tanasha Donna aliandika hivi: "Gonna miss this relaxing period. I was on maternity leave cause this she about to get hectic. I got the most aggressive team strategizing on my EP release plus the rest of my upcoming project, but let me tell you all, a lot is on the way on this holiday season. I'm about to fully experience being a mom to my lovely son while simultaneous work my off." Kwa Tanasha Donna alichokiambua ni kwamba sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye yuko busy sana na mziki wake, lakini mwisho siku amekuwa ni mama ambaye ni mama, lakini vile vile ni mama ambaye anafanya kazi. Hiyo yote inaonyesha kwamba Tanasha Donna sasa hivi amekosa kabisa watu ambao wamekuwa wakimsaidia.
Alivyokuwa anaishi Kenya na kutaka kuishi Kenya na mtoto wake, Diamond alimwambia Tanasha Donna aje aishi Bongo Tanzania kwa sababu akiamini mama yake amekuwa ni mtu ambaye yupo, dada yake ambaye ni mtu ambaye yupo, so ni watu ambao vile vile watamsupport katika muda ambao yeye atakuwa ameamua sasa kudeal tena au kurudi tena katika game la kimziki. Lakini mwisho wa siku imekuwa ni vice versa. Vile vitu ambavyo Tanasha Donna aliahidiwa na mtu mzima Diamond Platnumz kuvipata vimekuwa ni vitu ambavyo havipati tena. So far kwa hiyo sasa hivi Tanasha amekuwa ni mtu ambaye ana kazi kubwa sana katika kumlea mtoto wake, lakini vile vile amekuwa na kazi kubwa sana katika kufanya mziki wake. Ukizingatia sasa hivi anaelekea kutoa Donatella EP ambayo imeonekana kwamba ilipromotiwa kwa muda mrefu sana, na aliahidi baada tu ya kujifungua basi atarudi tena kwenye mziki na kuendesha issue yake nzima ya Donatella EP. So amekuwa ni mtu ambaye amekosa sana fursa ya kuweza kusaidiwa mtoto, kwa sababu nzima ni kwamba Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye amemsusia Tanasha Donna kwenye issue nzima ya kumlea huyo mtoto. Baada ile skendo kwamba kuelekea kwamba Tanasha Donna amekuwa ni mtu ambaye anamficha sana mtoto wake na Mama Dangote kuto kuweza kuona, lakini mwisho siku ilionekana ni kwamba Tanasha Donna alikuwa anamlinda mtoto wake kwa sababu ya maneno mengi sana ambayo alikuwa anasambaa kutokana kwa Mama Dangote na Esmaplatnumz ambao walikuwa wakiyaongea pamoja na mama yake na Romy Jons. So issue ni kubwa sana katika familia ya WCB, lakini mwisho siku huku Tanasha akiwa anajaribu sana katika kujipatanisha na Mama Dangote, imeonekana wazi kabisa Mama Dangote amekuwa ndio kipengele kikubwa sana katika kuvunjisha amani ambayo inapatikana kati ya Tanasha Donna na familia hiyo ya Mama Dangote. So by the way, Zarina Hassan pia mwenyewe akaonekana kama kuwa ni kitu kikwazo kikubwa sana, ama ameonekana vile vile ni mtu ambaye pia ameamua kugive up kabisa katika maisha ambayo ameyaishi kati yake yeye pamoja na Diamond, ama kati yake yeye pamoja na watoto wake yeye na watoto ambao amekuwa akiwamiliki ni watoto wa Diamond Platnumz. Kupitia post ambayo Zarina Hassan alipost, Zarina Hassan alipost picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa amepiga picha na watoto wake wawili ambao ni Tiffah pamoja na Nillan, lakini mwisho siku akaandika caption before service early today, then akaweka kiemoji kama cha kanisa. Mwisho siku Zarina Hassan alichoamua kuashiria ni kwamba ameamua ku give up maisha yote ambayo alikuwa anayafanya kwa ajili ya Diamond Platnumz. Yaani anazungumzia issue nzima za kuwalea watoto katika maadili ya Kiislamu na mambo mengine kama haya ambayo Diamond pia alikuwa akiyahitaji. Unaambiwa ni kwamba Diamond hata kama vitu vimefika kwenye media, amekuwa ni mtu ambaye bado hasupport chochote kutoka kwa watoto wake, lakini vile vile hata ile tabia ya kuto kupigia watoto wake imekuwa ikiendelea. So alichoamua kufanya Zarina Hassan sasa hivi ni kustick katika maisha yake na kuendelea kuishi kama vile alivyokuwa akiishi zamani. Ukiangalia mfumo ambao baby mama yake Diamond Platnumz wameamua kuufanya sasa hivi ni mfumo hatari zaidi, kwa sababu imeonekana kama wameamua kabisa kupanga kutokuwa tena na mahusiano ama kuwasiliana tena na mtu mzima Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi Zarina Hassan amemnyima kabisa Diamond fursa ya kutokuwa na ukaribu na watoto, lakini mwisho siku inaonekana hii imebakia kwa Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna. Na Tanasha Donna tayari amesanuka tena kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema hivi karibuni atarudi Kenya, japo hajaweka wazi kabisa kwamba atarudi Kenya kwenye shaki nzima ya kimziki, lakini imeonekana ni kwamba hii yote ni kukimbia sakata ambalo limekuwa likiendelea ama drama drama ambazo zimekuwa zikiendelea kutoka hapa Bongo Tanzania ambazo zimekuwa zikisababishwa na Mama Dangote pamoja na Esmaplatnumz. Mara nyingi sana Diamond amekuwa ni mtu ambaye yuko busy na issue zake nzima za shows na mziki wake. So ni muda mchache sana ambao Diamond amekuwa akiupata kusikia vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kutoka hapa Bongo Tanzania. Yaani anazungumzia issue zake nzima ya familia na vitu vingine kama hivyo. So huenda hii ndio ikawa ni sababu kubwa sana ya Mama Dangote kutumia nafasi hii kuvunja amani kabisa ambayo imekuwa ikiendelea katika maisha ya Tanasha Donna pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi iliaminika ni kwamba Naseeb Junior mtoto wa Tanasha Donna ndo alikuwa ni mtoto pekee ambaye aidha angeweza kupata mapenzi kutoka kwa bibi yake Mama Dangote, lakini vile vile angeweza kupata kutoka mapenzi kutoka kwa baba yake Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Tanasha pia ameonekana mtu ambaye amechoka kufake maisha ya kuwa anaonekana kwamba yupo karibu na Diamond, lakini mwisho wa siku hapati yale mahusiano mazuri ambayo aliyatamania kuyapata hata baada ya kuweza kujifungua. Kwa sababu mpaka sasa hivi ni kwamba Tanasha amekuwa ni mtu ambaye amesusiwa issue nzima ya mtoto, lakini vile vile ni mtu ambaye hapati tena support ambayo alikuwa anaipata kama awali. Hiyo tena inaonekana ni kwamba Tanasha Donna amekuwa akioccupy space nyingi sana, ama amekuwa ni mtu ambaye Diamond Platnumz amekuwa akimpa mkwanja mrefu sana. So chuki ndio ilianzia hapo kutoka kwa Mama Dangote, na mwisho wa siku imemfanya vile vile Diamond Platnumz kutokuwa na muda mkubwa sana kwa familia yake hiyo kati ya Tanasha Donna pamoja na mtoto wao huyu Naseeb Junior.
So riski ni kubwa sana ambayo imeonekana katika maisha ya Diamond Platnumz. Huenda kaja kuexperience maisha ambayo yeye pia alikuwa akiexperience na watoto wake, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba ameonekana ni mtu ambaye attention kubwa sana ambayo amekuwa akiipata ni kwenye mziki wake tu na mama yake, lakini mwisho wa siku amesahau ni kwamba yeye pia alishawahi kupitia maisha haya kukosa attention kubwa sana kutoka kwa babake mzazi, na mwisho wa siku hii ndio ikaja kusababisha chuki kati yake yeye pamoja na Mzee Abdul. Na mpaka sasa hivi tunafahamu Diamond pamoja na babake ni watu ambao pia hawana mahusiano mazuri sana hata baada tu ya kupatanishwa. So hii ni kitu ambacho kimeenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz kuweza kujua jinsi gani ya kukaa na kusort out kila kitu ambacho kimekuwa kikifanyika kwa maisha yake kabla kabisa Tanasha Donna kuondoka na kuelekea tena kurudi nchini kwake Kenya. So subscribe kupitia YouTube channel yako, lakini vile vile gonga kengele ili wa kwanza kabisa kupata update zote na kuwa una uhakika wa kuwa kwanza kupata habari zote ambazo zimekuwa zikitrend ndani na nje ya Bongo Tanzania.